Overlapping motion. Leo video yetu inahusu overlapping motion. Tunaenda kujifunza jinsi gani overlapping motion inavyokuwa katika animation. Tutajifunza tu jinsi ya ku insert key na jinsi gani ya kuifanya itokee. Tutaenda kutumia Y-ball katika hiyo. Katika kitabu cha Animator's Survival Kit ukurasa wa 226 wameielezea kwamba overlapping motion ni kitendo ambacho kila kitendo katika animation yakitokea at the same time. Yani kwa mfano ukichukulia huyu mbwa walio wanaomuonyesha hapa ni kwamba anavyokuwa anageuka almost kila kitu kinakuwa kinaenda kivyake, kuanzia masikio yanageuka kivyake, yanachelewa kidogo, labda mdomo wa chini utachelewa kidogo hivyo, kama ambavyo wameweza kuelezea, kama ambavyo unaweza ukakisoma katika ukurasa wa 226. Sisi tunaenda kutumia Y-box ili kujifunza hii overlapping motion. Kwa kuanza, auto keying ipo on, nipo katika dope sheet na natengeneza new action naita Y-box, Y-box action. Sijui ipo nyingine elekea nilikuwa nimeiweka. Okay, Y-box. Okay, alafu ninaanza ku animate. Nitaanimate ili box inaenda kushoto, alafu linarudi kulia, alafu linarudi katika position ambapo imeanzia. Kwa tunaanzia frame 1, tuna insert location hapo, alafu na jump kwa kutumia shift and up arrow frame 21 naipeleka huku, alafu na jump tena hadi frame ya 41 naipeleka huku, na jump tena hadi frame ya 61 na copy hii key control C na control V kwamba tunarudi katika rest position. Kwa hiyo itakuwa hivi, itatoka hapo itaenda huku, itarudi huku na kama unavyoona space kutokea hapa hadi hapa zote ni sawa, ila ukiangalia kwamba movement kutokea hapa hadi hapa, yani kutokea hapa, oops, no, kutokea hapa hadi hapa ni parefu kuliko kutokea hapa kuja hapa, na vile vile kutokea hapa kuja hapa. Umeona hapa ni parefu. Kwa hiyo hata katika kutengeneza hii lazima tulizingatie kwamba hapa ili travel kwa speed, kwa sababu ilikuwa kwa speed kubwa ndani ya muda mfupi ili iweze kufika huku mbali. Okay, kwa hiyo hivyo kwa tutaanza kuinsert rotation ya hizi chain hizi ili na zenyewe ziweze kumove. Kwa nita insert rotation key ya hii ya kwanza, alafu sasa mpira kipindi hii Y box kipindi inaenda upande huu, hii kikawaida ni kiphysics itajaribu ku resist, yani kama vile kuachwa kuelekea huku, na vile vile kipindi inarudi huku itakuwa imegeuka kama vile ina resist upande wa huku. Kwa hilo lazima tulizingatie. Kwa na ili kupata resistance nzuri, hii itaanza kuresist baada ya Y box yetu kuvuka nusu ya safari yake. Kwa hiyo inapovuka nusu hapa tunaweza tukaizungusha sasa, yani ifike maximum rotation yake, labda iwe ndio hii hapa, tuipe hii hapa. Kwa kutokea hapa mpira wetu ulikuwa fresh, na kipindi una move ka una resist, una resist, mwisho wa siku mpira wetu ukafika mwisho ukaanza kurudi. Ulivyofika tena nusu, ulivyovuka nusu ya safari yake, yani unapokwenda hii ball tuseme kama vile ilikuwa ina resist tena, kama vile inarudi kuelekea huku, na vile vile the same hapa hivi ilivyofika nusu, ilivyovuka nusu ilikuwa ina resist kama vile kurudi huku. Kwa hiyo ya mwisho wa siku inavyokuja hapo, ina maana hii chain itaendelea kubembea hivi kwa spidi ndogo ndogo mpaka itakuja itulie. Kwa ili tuweze kuliachieve hilo, tutaendelea kujump kwa frame 20 20, yani kutokea hapa tutajump frame 20. Nita hold shift up arrow mara mbili, katika frame ya 73 Ina maana itazunguka kuja hivi, alafu nitajump tena frame ya 93 itakuwa hapa, frame ya 103 itakuwa hapa, frame ya 133 tuseme itakuwa hapa, frame ya 153 itakuwa hapa, hiyo itakuwa hapa. Inazidi kupunguza tu speed ili irudi katika position yake ya awali. Alafu labda hapa tu clear Alt na R kwamba imemaliza mzunguko wake. Kwa ukiplay unakuta ipo hivyo. Nitafuta hii grease pencil. Nitaplay tena. Sasa kwa kuwa hii ni chain, tunahitaji kupata kwamba kila kipingili cha chain kina move kivyake. Ndio hapo sasa overlapping motion inapokuja kuchukua jina lake sasa, kwamba everything move in part, kwamba chain ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kila moja itafika at the maximum speed baada ya nyenzake kuwa tayari imeshafika. Kwa hiyo zinaachana kidogo in term of time. Kwa hiyo ili tuweze kuliachieve hilo katika animation, nitarudi frame ya kwanza, nitazichagua hii hapa ya pili, ya tatu, ya nne pamoja na mpira wake wa chini, afu nita insert rotation. Tayari tushapata rotation zake hizi. Alafu sasa nitakachokifanya, nitazichagua hizi key za rotation ya hii ring ya kwanza, nitazichagua zote kwa B select, yani box select, alafu control C, yani nitazicopy ili niweze kuzipestia kwenye ring za huku chini. Alafu nitakuja hadi frame ya 14 ambapo rotation ilikuwa imeanzia, nitachagua bone ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, nita control V, yani kuzipaste sasa. Kwa hiyo hapo nikiplay animation yetu napata kitu kama hichi, kwamba kila ring sasa ina rotation, yani imecopy rotation ya huyu. Kwa hiyo kila moja imepata rotation, lakini zote zina move kwa pamoja. Kwa hiyo bado hatuja achieve kitu chetu cha overlapping motion. Sasa ili tupate overlapping motion yenyewe, tutachagua ring ya kuanzia ya pili, ya tatu na ya nne na ya tano, alafu press G, tutazi offset kwa frame mbili. Press G alafu namba 2, utakuwa umezi offset kwa frame mbili. Alafu chagua ya tatu, ya nne na ya tano, ya pili iache, yani kuanzia hii hapa na zingine zote. Nitarudia hata ku offset hii ya kwanza, yani nitaanzia frame ya bone ya pili, nitazichagua zote, achana na hii ya kwanza, hizi kuanzia hapa G namba 2, yani nita offset kwa frame mbili, alafu nitaiacha hii, nitachagua kuanzia hapa G namba 2, nita offset kwa mbili, alafu tena nitachagua hizi mbili za chini tena G namba 2, alafu nitachagua hizi za chini zilizobakia kabisa G namba 2. Kwa mwisho wa siku nakuja kupata kitu kama hichi, kwamba kila cheni ukiangalia hapa kwamba cheni ya kwanza ilifika maximum rotation hapa, hii ilifika maximum rotation hapa, lakini ya pili ikafika maximum rotation hapa, ya tatu ikafika maximum rotation hapa, ya nne ikafika maximum rotation hapa, na ya tano ilifika maximum rotation yake hapa. Kwa tayari umetengeneza overlapping motion, kila chain ina move peke yake, yani inafika maximum rotation kivyake, na ndiyo maana tunapata kitu kama hichi, yani ring inakuwa ina swing, na hii ndio maana ya overlapping motion. Tunaweza tukaja kwenye graph editor huku ili tuweze kuipolish. Kwa nitachagua hizi zote, hizi ring zote hizi, alafu nitaangalia kama vile hapa inaanza Ukihold control na middle mouse una set hii vizuri. Okay, tuanze kuipolish kidogo, kama vile inazunguka sana hapa. Nitazichagua hizi zote hizi hapa, hizo key zote, afu G Y, yani ili ni move katika Y axis. Nitazirudisha chini kidogo ili zisiende juu sana, kwa sababu kutokea hapa hadi hapa kukuwa na hakutakiwa iende hivi sana, kulikuwa hakuna hiyo force kubwa hivi. Kwa hivyo alafu kipindi inarudi na penyewe itakiwa iende hivyo, lakini ilikuwa not that much. Kwa G Y labda mpaka hapa hivi, na kipindi ina rudi hapo kukaa hapo, na penyewe nitazichagua hizi za juu G Y nitaiweka hapo, mradi tu zisilingane na hii, ziwe juu kidogo. Na hapa kidogo nitazirudishia hizi GY kidogo, na hizi naweza nikaziacha tu, zipo vizuri. Kwa tayari unapata kitu kama hichi. Kwa hiyo hii ndio overlapping motion. Ni muhimu sana katika animation, inatumika hata tunapotembea, mikono yetu huwa haimove kwa pamoja, unakuta mkono una move kivyake na yani upper arm ina move peke yake, lower arm ina move peke yake, na hii hand ina move peke yake. Kwa ni muhimu sana kujua hii overlapping motion, na hata vile vile tunapokuwa tunaongea kuna a lot of overlapping motion ambazo huwa tunazitengeneza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukajua jinsi gani ya kuachieve overlapping motion. Thank you.